Waziri wa Afya Mutahi Kagwe na mwenzake kutoka Wizara ya Fedha Ukur Yatani huenda wakafika mbele ya bunge kujibu madai ya uvunjaji wa shilingi bilioni 1.3 za Benki ya Dunia kuisaidia serikali ya Kenya kupambana na makali ya virusi vya korona. Wabunge hii leo wakifoka vikali wakitaka uchunguzi uanzishwe huku matumizi ya fedha hizo ambazo zaonyesha kiasi cha shilingi milioni 4 zilitumika kununua chai, milioni 2 kununua pesa za maongezi ya simu, huku milioni 42 zikitumika kukodisha ambulansi.
Shall summon CS Health, we shall summon a CS Finance and Treasury. We fight and ensure that there is no corruption in that money. We do not want money that has been set aside for COVID-19 fight to be misappropriated. We do not want money that has been set aside for the poor, the vulnerable, being misused.
Watu wanakula chai na mandazi ya milioni 4 na wakati squatters wangu hawana chakula. That is what I'm saying, priorities. Tumejaribu kutengeneza kamiti ya ad hoc committee, COVID committee, bunge, National Assembly for the last 3 weeks ili tuulize serikali maswali kama hayo, na tumekanyangiwa na viongozi wa bunge wale wanaitwa National Assembly leadership.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo akiitaka serikali kutoa rekodi za kidijitali kuonyesha jinsi pesa hizo zilivyotumika, huku akishtumu waliofuja pesa hizo iwapo uchunguzi utabaini kwa kweli ziliibiwa.
Let an audit, a thorough audit be done. Because if they are telling us they've spent 40 billion in the last 40 days, it amounts to a billion a day. And my friend, a billion, let's talk about a billion. A billion is 1,000 million. You understand what I'm saying? 1,000 million spent every day. I'm not saying it's impossible, but I'm saying let them be a little bit more open. The president is hustling, struggling to find this money from donors and other places. Is it possible that we could bring this money to the ministry and guys just start the usual cartels?
Sasa chai ya 4 million tafadhali. Na hata ni siku hazijafika hata wiki 3. Tukimaliza miezi 3 si watakuwa wametumia chai ya over 20 million. Mimi naomba tafadhali hiyo pesa ambayo inatumika vibaya watu waache.
Rais Uhuru Kenyatta hapo jana aliwaomba wanasiasa kutopiga siasa na suala la korona, akisema serikali itatoa picha kamili jinsi pesa zilitumika.
Tusitumie hii vita ya korona kama ni wakati wetu wa kupiga siasa duni. Unasikia huko mwingine akisema, oh, pesa ya korona haitumiwi vizuri, ingetakiwa itumiwe namna hii. Jameni, tusicheze na maisha ya Wakenya. Pesa yote ambaye imetumika kupambana na hii jangwa, wakati ukifika, it shall be audited in broad daylight.
Wizara ya Fedha iko kwenye darubini kuhusu sio tu matumizi ya shilingi hizo bilioni 1 kutoka kwa Benki ya Dunia, bali pia shilingi bilioni 40 zaidi ambazo zimepitishwa na Bunge la Kitaifa wiki hii siku ya Jumatano. Apollo Kamau, K24 Wikendi.